Watu wangu wa nguvu manze, ndio Paul hapa manze, kama mko fiti pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. So guys, leo siku ingine tena, nashukuru Mwenyezi Mungu tumeamka tena. Najua imekuwa for long manze, tena nakuja nikipotea, nakuja napotea. Guys, maneno ni mingi na lazima tushughulike nayo. Sijui nitaanzia wapi. Like ile kitu yenye na appreciate sahii, Tamba B amepata pesa yake, but mapenzi wewe, sijui nitasema aje. Mapenzi wewe, bado napenda huyo demu. Na mwisho wa siku like mimi sijui nitasema aje. Mimi nashangaa manze, mtu akufanyia hivyo vyote lakini bado nampenda. Na bado yani ni msee amekula do yako lakini bado yani sijui nitasema aje. Lakini mimi ile kitu na appreciate ni Tamba B amepata do yake. At least saa hii ako na furaha bana, unajua furaha yake ndio kitu yenye kitu fiti yani, unaona. Na mimi mwisho wa siku nasema kitu moja. Ile kitu yenye as long as daktari ameingilia kati na as long as msee anacheka, msee amefurahia, amepata do yake, mimi sina shida na hiyo. Unajua as long as ile kitu yenye like kitu yenye sisi tunafanya ni wasee wapate haki yao. Na guys, vitu ni mingi kwa ground, mambo inaongelewa mingi, lakini mwisho wa siku ni sisi tutabaki kusaidia watu. Na si hatuna ile wakati wa kujibizana na mtu ati sijui nini. Na guys, mimi na appreciate kwa kazi ya doctor hii yenye amesaidia Tamba B, amepata do yake. Na na appreciate bado demu yake pia kuregret kwa ile kitu alifanya ni kitu mbaya, na kaamua arudishe pesa yenyewe. Hiyo ni kitu poa manzee. Unajua sijui nitasema kama si daktari, sijui kama demu angerudisha hiyo do. Na unaona ule boyfriend yake ndiye alikuwa amemconfuse akili, unapata pesa inaingia maybe hata mwenyewe hajielewi. Lakini guys, sijui nitasema daktari ametusaidia, huyu demu amepata do yake, na si tuendelea kufanya kazi yetu kama kawaida. Na vitu ni mingi, na si tuendelea ku appreciate kazi ya daktari, tutaendelea kumappreciate. Sijui kama si yeye, sijui kama Tamba B sasa angekuwa na smile. Hata kama Sayana nililia mapenzi, mapenzi nayo kama yeye anataka demu yake like arudi side yake, hiyo bado ni kesi ingine. Na si tutaendelea ku appreciate kwa kazi ya doctor, na tutaendelea kusema, tunaendelea tu ku appreciate. Hatuna kazi ingine ya kwanza kusema tu sijui Tamba B after amepata pesa yake tena tuanze kuingia tu sijui nini. Mapenzi hiyo yeye mwenyewe ndiye anajua venye alikuwa anapenda huyo demu yake. Hiyo ni kazi yake kwanza tena kumbembeleza. So guys, sina mambo mengi ya kuongea. Hiyo tu kusema ni ile kitu ya maana ni sasa tuna appreciate mazee kazi ya doctor after Tamba B amepata pesa yake. Sasa sidhani kama kuna kitu ingine tena yenye sisi inafaa tufanye tena. Lakini ile kitu ya maana ni Tamba B amepata do yake, doctor amemsaidia, na tuna appreciate tu kwa hiyo. So guys, tukutane next time. Nawapenda sana. Nawapenda sana sana sana. Bye bye.